Eyo, aha, ehei, kama kawa, kama dawa, kama ibada. Karibu tena kipindi chetu cha Kijiweni, ukiwa nami the host Lemi Lito Sogohe. Naam, kama kawaida bana, ndani ya Kijiweni leo niko naye mchezaji wa Bandari ama vipi, ni captain ama nahodha kwa Kiswahili vile vile, anajulikana kama Shaban Kenga, na tuko live katika uwanja wa Mombasa Sports Club ndani ya Mbaraki Sports vile vile. Vipi bro?
Poa kabisa.
Mambo poa?
Wallahi nashukuru.
Safi sana. Kwanza bro, ningesema ama nikupe pole.
Shukran, shukran.
Pole sana kwa injury uliyopata.
Nimeshukuru.
Naam. Tukiwa live basi katika uwanja huu na game itakayochezwa ama itakayopigwa sasa hivi ni ngoma yenu ya Bandari na Kakamega Homeboys. Kwanza hebu tueleze unajisikiaje unakosa mechi kama hii?
Kulingana na mimi nasikia vibaya, lakini yote ni ya Mungu wajua.
Ndio.
Jeraha sikutarajia nitapata jeraha ile mechi iliyoisha, lakini sasa jeraha nimepata ni ajali imetokea kazini.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi nashukuru tu, nashukuru Mwenyezi Mungu na naombea vijana wangu leo washinde.
Naam. So labda tukipredict ngoma hii unaona itaenda vipi?
Game ya leo vile nimeona na vile nimefuatilia mazoezi ya timu yetu, timu yangu, leo tutatoka na ushindi.
Tutatoka na ushindi.
Inshallah.
Kila laheri.
Inshallah.
Kwanza tuongelee kwamba uliumia na sijui madaktari wamekuambia utaketi nje kwa muda gani?
Niliumia, nilitoka hapa nikapelekwa Aga Khan hapo hospitali nikafanywa x-ray.
Naam.
X-ray niliyofanyiwa baada ya hapo matokeo yakatoka, matokeo yalipotoka ikasemekana lazima nifanyiwe surgery.
Ndio. Ndio.
Surgery yenyewe nilifanyiwa Jocham Hospital, nilikuwa referred to Jocham.
Naam.
Operation nikafanyiwa ikawa successful, lakini daktari akanambia nitakaa kwa muda wa miezi 4.
Naam. Naam.
Yeah, hivyo ndo alivyoniambia.
Pole kaka, na tunakuombea afueni haraka.
Asante, shukran.
Kenga, ukiwa nahodha wa Bandari na ukiwa mchezaji mkongwe wa Bandari, ni makocha wengi tumekufuatilia kwamba wamekuwa wakikupenda, makocha wote wale ambao wamekuwa wakikuja Bandari, labda utuambie ni kitu gani unaona wamekuwa wakikupenda mpaka wanakuanzisha game zote zile?
Siri kubwa bana ni kujitolea kwa kazi na heshima yako.
Naam.
Kila mahali lazima uwe na heshima.
Naam.
Ukiwa na heshima alafu utekeleze kazi yako vizuri, urongo kila mahali utapendwa.
Naam. Naam.
Discipline yako ndo kila kitu na kujitolea kazini, hivyo tu.
Naam. Hivyo tu.
Hakuna shortcut.
Naam. Tukiangalia katika boli letu la Kenya ambao ni KPL, ni kwamba wachezaji wengi wametamani kutoka nje ya nchi hii kuchezea ughaibuni, lakini kumekuwa na limit za chances. Je, unaonelea swala hilo ni kwa sababu gani ama tunakosea wapi?
Kila mchezaji tuseme si hapa Kenya, tuseme Afrika nzima ama dunia nzima, kila mtu anapenda kuenda nje ya nchi acheze ile inaitwa professional football.
Naam. Naam.
Lakini hapa kwetu imekuwa ngumu sana kwa sababu exposure pia naona imekuwa chini.
Naam. Naam.
Exposure imekuwa chini, ndo naona hata okay tunajituma viwanjani, lakini kama hatutaonekaniwa huko nje, urongo hakuna mtu anaweza kukuchukua.
Naam. Kweli.
Lazima mtu akuone upate ile exposure kidogo, ndio utapata chance ya kutoka.
Naam. Kenga, ukiwa mchezaji mkongwe ama vipi, ukiwa mchezaji mkongwe na umeandikwa kitambo sana Bandari, labda una maoni gani na mavijana kule nje?
Mi kwa mavijana ambao wako huko nje ambao wanakuwa kwa hii mpira, ningeomba tu watie bidii na wafocus na muombe Mungu sana.
Naam.
Kwa sababu hii career yetu ya mpira ina misukosuko mingi na mitihani mingi.
Naam.
Ni uombe Mwenyezi Mungu, utie bidii, uwe na discipline, kila kitu kitakuja.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Tukisema giving back the community ama giving back to watu ambao wako karibu na wewe, je, una mipangilio gani?
Mipangilio niko nao ni mingi, lakini siwezi kuambia kwa sasa, bado iko kwenye pipeline, bado naipangilia kwa sababu sasa mimi nimekuwa kama kioo cha jamii huko nakotoka Mariakani, na mipango nilionayo sasa iko katika pipeline, siwezi itaja kwa sasa hii, lakini na hope Mwenyezi Mungu akinisaidia kuna mambo mengi nitafanya tu mtaani.
Naam. Naam. Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Kweli zipo kasumba zinaongelewa kwamba kusajiliwa katika klabu kubwa kama Bandari ni lazima uzunguke mbuyu ama kuhonga vile ndo upate nafasi ile. Je, unaongeleaje swala kama hilo?
Hiyo ni urongo, ni uchezaji wako hapa Bandari na vile wewe unavyojituma kiwanjani, kwa sababu ukicheza game kila mtu anaona football ni kitu inachezwa mahali hadharani, inachezwa mchana, hakuna kuchezwa usiku wala wapi, inachezwa mchana.
Naam. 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 Naam.
Sasa ni kocha akisha kuona Na akiangalia timu yake anakuhitaji atakuchukua tu. Kwa hivyo si ati watu wanasema ati Bandari lazima waungane, hakuna.
Ndio.
Kama ingekuwa ni kuungana basi ningeungana mimi, manake mimi nilifuatwa Marekani kule na wakaniona na wakanichukua wakanileta mpaka huku.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Bandari imekuwa timu kubwa katika arena ya mpira na imekuwa ikivutia vijana wengi sana kuchezea Bandari. Je, unaona ni kipi sana, msukumo gani inafanya vijana kupenda kuchezea Bandari?
Kulingana na vile timu iko na inavyowekwa na wachezaji wenyewe wanavyojiweka, naona ndio watu hata wameipenda hii timu.
Naam. Naam.
Yaani ni timu kubwa alafu ni timu moja hapa Coast.
Naam.
Lakini venye management wanaiweka kwa kiwango ya hali ya juu, yani ndio maana kila mtu anatamani acheze hapa.
Naam. Naam.
Mimi nilienda 2014 lakini nilienda kwa mkopo, sikuenda ku sign contract, nilienda tu kwa mkopo wa miezi 6.
Naam.
Walielewana management ya Bandari na management ya Gor, wakaelewana kwamba nitaenda kule kwa mkopo kwa miezi 6.
Ndio.
Nilienda nikamaliza miezi 6 yangu nikarudi nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Bandari kwa sasa mmepata mkufunzi mpya. Je, unaonaje ama katika malengo ya coach yule, je, unaonaje Bandari itasonga kweli?
Kocha mpya sijafanya naye mazoezi, lakini nimekuwa naye, namjua, alikuwa FC hapa Kenya na nimemuona na nimefuatilia mazoezi yake, nimekuja nimeona mazoezi yake.
Naam.
Ni kocha mzuri sana. Tukiendelea kutia na ile bidii tuko nayo, tunaendelea nayo, naona tutafika mbali sana.
Kweli, kweli. Na kila laheri kaka.
Asante.
Asante sana kaka kwa wakati wako, na tuna kuombea afueni haraka sisi kama Sunset Kenya Media.
Amin, nimeshukuru, asante sana.
Naam. E bwana, umekuwa nami Lemilito Sogohe na tuko pale live katika mtandao wa YouTube. Unaweza kwanza subscribe alafu unabonyeza ile kengele ili mambo yanakuwa sambamba. Pia unaweza tufollow katika page yetu ya Facebook Sunset Kenya. Unaweza tufuata pia Instagram Sunset Kenya na pia katika tovuti zetu www.sunsetkenya.co.ke. Nasema asante, shukran za dhati kwa mpiga picha wangu na mwandalizi wa show hii Elvis Junior. Asante.